Hii series ni very fantastic kwa sababu vipofu wanapitia magumu mpaka kupata unyumba, na imagine kama Baba Karobo anateswa hivi mchana, je, usiku Mama Karobo anashindwaje kuvaa nguo za chuma na kufuli juu? Anyway, haya machozi ya dada wa Baba Karobo na hizi hasira alizonazo, nina hakika Roy atajuta kama alikuwa anambania kaka yake kumpa unyumba. Kwa kile ambacho kinaenda kumkuta Mama Karobo ni kipigo matata sana. Ila kwa nini Mama Karobo baada ya kutekwa na kupigwa hajamtaja mtu anayehusika katika kumpa upofu Baba Karobo, ingawa yeye ni muhusika? Na watekaji wamemwacha huru kwa kumpa onyo la kuwa punde wakija kujua anahusika watamfanya kitu kibaya sana. Hapa kuna mbinu za kijasusi ambazo zimetumika katika huu mpango wa hawa majambazi, nitakujuza hapo mbele, hifadhi akilini. Muda huo Kibanio amewekwa kwenye headline kuwa anashukiwa kuhusika na tuhuma za utekwaji wa Roy au Mama Karobo, ingawa kwa kiwango kikubwa hahusiki. Je, unadhani ni upi mpango wa Mama Karobo na unafikiri mipango yao haitafichuka? Sasa ngoja nikupatie siri. Umemwona Zuriat akiwa na shosti wake wanaelekea kwa Baba Karobo. Muda huo Mama Karobo yupo mbioni na haijulikani kama anaelekea wapi, ni nyumbani ama anaenda kuandaa kikosi cha mashambulizi. Halafu dada wa Baba Karobo pamoja na Nasra wanahitaji kupanga mbinu moja fantastic sana, na kama tunavyojua Nasra hana mipango mibovu. Je, kwenye next episode itakuwaje? Well, sasa ngoja nikunoe ubongo kwanza, tuanzie hapa. Unakumbuka prediction review iliyopita nilikujuza kuhusu kundi la Kibanio kuwepo matatani baada ya Brandina kuzinyaka taarifa hizo, na ni kweli kama nilivyokuambia kila kitu kimetokea. Sasa ipo hivi, Mama Karobo ametekwa na kupewa kipigo kitakatifu na kuombwa aseme ni nani muhusika kumpatia upofu Baba Karobo, na hakusema, bali aliachiwa ujumbe kuwa ikiwa atakuja kubainika anahusika na upofu huo wa Mr. Jacobo, basi atafanywa mbaya mbovu. Mlengo wa hawa watekaji kumwacha huru unaweza kuwa ni njia za kijasusi kama ambavyo nimekujuza hapo awali kuwa wamemwacha aende ili wajue reaction yake au mwitikio wake baada ya kupigwa utakuwa ni upi. Je, ataanzisha uhasama na kujilaumu juu ya hilo kila mara mpaka mume wake ajue, ama atakaa kimya? Maana yake kama atakaa kimya bila kumjuza mumewe, basi huenda dada yake na Karobo akapewa taarifa za kuwa tulimpiga tukampa onyo kama jinsi ambavyo ulitupatia tenda, lakini umepata kuona lawama zozote? Akisema hapana, basi wanaweza kugundua kuwa Mama Karobo anahusika kwa namna moja ama nyingine katika tukio la kumpa upofu Baba Karobo. Japo kwa akili ya Mama Karobo lazima atafika na kujifanya analia kwa mmewe ili kumpa imani ya kuwa yeye hahusiki na hatimaye kuonekana mwema. Kumbuka hapo awali Zuriat alikuja hapa nyumbani akamwona Nasra na dada wa Karobo wakimjuza ABC Baba Karobo juu ya kufuatilia ni nani muhusika wa upofu huo ambao anao, na kwa kuwa lengo la Zuriat ni kuweza kuonana na nani, na Baba Karobo, lakini mbinu zikagonga mwamba, hakukata tamaa, alimpasha habari mwenzake, kisha wakaanza safari tena ya kurudi pale nyumbani kwa Baba Karobo. Sasa wasipomkuta Mama Karobo, lazima Baba Karobo ataivunja amri ya sita na Zuriat, kwa sababu tumemsikia Baba Karobo akisema hivi, sijui kama kale kabinti kananipenda au vipi. So kauli hiyo inaweza kuwa na majibu stahiki kuwa Baba Karobo lazima atalala na Zuriat ili walau kupooza maumivu ya anko, maana anko anaitenda vyema kazi isipokuwa upofu ndiyo changamoto. Sasa kama Zuriat asipofanikiwa kulala na Baba Karobo kwa muda huo, maana yake anaweza kuja kusikia mipango ya Mama Karobo inayohusiana na nini atakifanya kwa ajili ya kumdhuru Kibanio, ama kupanga njama za utafiti kujua nani anahusika na tukio hilo la yeye kutekwa. Na mwisho wa siku siri hizo zikawafikia Nasra pamoja na dada wa Baba Karobo huko waliko. Nadhani hapo umenielewa sasa. Good. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Upo mpango wa siri ambao Nasra anataka kumjuza dada wa Baba Karobo, na ukumbuke kuwa ameshuhudia matukio mawili tofauti, na tukio kubwa ni hili la mwisho ambalo alimwona Brandina akiwa na Mama Karobo wakipanga mpango kuweza kumjuza Kipara ili kumpa tenda ya kuandaa kipigo kwa watu fulani hivi. Sasa binafsi nafikiri hivi, Nasra akishamjuza kuhusu hilo lazima watamuita Kibanio na kundi lake, kisha kuweka mipango sawa pamoja na kubadili eneo la makutano ama kuahirisha kikao hiko ili kumnasa Brandina na kujua je, anahusikaje katika hilo tukio, na hatimaye wakapata njia ya kuweza kuanza kutatua mpango wao.
Na kama Mama Karobo na Brandina wakajisahau wakamtuma Kipara afike katika eneo la makutano ili kulidhuru kundi la Kibanio, basi kitakuwa kimeumana, kwa sababu watakuwa wameshamfahamu Kipara ni nani na ni kwa nini anahusika na hayo masuala yote. Maana yake kuna ABC ambayo atakuwa anajua, kama hajaambiwa kinaenda kumramba. Ila haya makundi mawili ya utekaji hapo baadaye tutakuja kusikia migogoro mikubwa na ngumi zitalia. Then prediction review ya tatu, kama Zuliat akafanikiwa kufanya mapenzi na Baba Karobo, maana yake ile imagination ambayo aliiona kipindi amepewa taarifa na rafiki yake kuwa Baba Karobo amekuwa akimzungumzia kuwa anampenda, basi hapo baadaye Baba Karobo uwezekano wa kumuoa Zuliat utakuwepo na huyu mchepuko wake atakuja kumuoa Mama Karobo. Japo tukio hili linakuja mbele sana, sio kesho wala kesho kutwa. Na kama wataikosa chansi ya kuweza kulala pamoja siku ya leo, lazima Baba Karobo atalazimika hata kutafuta njia walau watafute uchochoro, wapeane unodo. Anyway, haya ni mambo ya kikubwa, tuyaache. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na pia ni mgeni na Baba Yangu Kipofu series, unaweza kupata ugumu kidogo kunielewa, ila kwa nini usinoleke ubongo? Timothy nipo hapa, nitakupa unachostahili. Sasa tuende kazi. Unfortunately, nimeumizwa sana na chozi la dada wa Baba Karobo, maana kinachomliza hasa ni mateso ambayo kaka yake anayapata kutokana na ujinga wa mtu mmoja ambaye ni Mama Karobo. Lakini pia manyanyaso ya kunyimwa unyumba kwa upande wa Baba Karobo ni jambo mtambuka sana kwenye jamii zetu, linapaswa kuchukuliwa hatua kama litakuwa chanzo cha watu kutokutimiza agano la kuijaza dunia kama jinsi ambavyo Mungu alisema. Otherwise, watu wanahusika katika kufika kwenye madawati ya jinsia na kupata msaada wa kisheria zaidi. Karobo anapitia maisha magumu sana, tena ni ya tabu. Anatamani baba yake awe kama wenzake, awe mzima ili shuleni wakipewa zawadi awepo, lakini ipo siku baba Karobo Mungu atamsaidia, atapona na Karobo akafurahi sana. Then Nasra anaonekana ni Mrs. Mind kwa kupanga mipango stahiki ili kufanya mambo yote yakae sawa, ila kikiumana tu basi mambo yatakuwa ni moto sana. Eneo la comments lipo wazi, drop comment yako ukiniambia unadhani Mama Karobo na Brandina watafanikiwa kwa kiasi gani kumjua mtu aliyeweza kuagiza kikosi kimshughulikia Roy, na unauona mwitikio wa Brandina baada ya kumwona mwenzake kapigwa. Je, hawezi kuacha kushirikiana naye hapo baadaye akiwa na hofu ya kupigwa? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible. I will respond it effectively. Ciao.